Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo matukio ya kikatili yanavyozidi kuongezeka. Unakumbuka siku za hivi karibuni kulitokea na tukio la kusikitisha juu ya yule houseboy maeneo ya Masaki kumuua bosi pamoja na watoto wa bosi wawili kwa kutumia vitu vyenye ncha kali, huku sababu ikielezwa ni tamaa tu ya pesa na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo hii miongoni mwa stori ambazo zina trendi zinazohusiana na matukio pia ya kikatili ni kuhusiana na binti Neema maeneo ya kule Mbezi Makabe, alipokumbwa na tuhuma za mauaji ya mpenzi wake Hamisi Abdalla maarufu kama Zungu, ambaye alimwagia petroli akiwa ndani kisha kuchoma moto hiyo nyumba, na yule Zungu alikuwa mule ndani akashindwa kutoka na hatimaye umauti ukamkuta humo ndani. Ni jambo ambalo limesikitisha watu wengi sana, na kitu ambacho nahitaji ni kujulisha sasa hivi ni kuhusiana na jeshi la polisi kanda maalum tayari limeshamshikilia Grace ama huyo Neema ambaye alihusika na ishu hizo za mauaji, huku sababu kubwa ikiwa ni wivu wa mapenzi. Unajua kuna matukio mengine yanatokea mpaka mtu anajiuliza kwamba hivyo amewezaje kufanya jambo la namna hii? Alifikiria nini? Je, naweza sababu ikawa ni wivu tu wa pesa, tamaa ya pesa ama wivu wa mapenzi, au ni kitu gani kingine ambacho kinamfanya mtu afanye tukio la kikatili namna hiyo? Hana woga ama ni vipi? Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukujuza kuhusiana na hili tukio tangu lilipotokea na mpaka sasa hivi lilipofikia. Lakini utapata kusikia pia shuhuda kwa watu wa karibu na hiyo sehemu ya tukio na mambo mengine kama haya. Lakini moja kwa moja ngoja nikuelezee kuhusiana na jeshi la polisi ni namna gani limemshikilia Grace. Wakati jeshi la polisi kanda maalum likimshikilia Grace Moshi mwenye umri wa miaka 25 kwa tuhuma za kumchoma moto ndani ya nyumba aliyekuwa mpenzi wake Hamisi Abdalla ambaye pia ana miaka 25. Mashuhuda wa tukio hilo wamefichua mambo mazito. Na mapema kabisa leo tarehe 17 Julai mwaka 2021, kamanda wa kanda hiyo Jumanne Muliro amesema kuwa tukio hilo lilitokea Julai 16 saa 8 usiku maeneo ya Mzungu Mbezi Makabe wilayani Ubungo. Amesema mtuhumiwa aliamka usiku na kumfungia ndani Hamisi kisha kumwaga petroli na kuichoma moto nyumba hiyo, kitendo kilichosababisha kifo cha mwanaume huyo. Na kwa mujibu wa mashuhuda waliozungumza na vyombo kadha wa kadha vya habari, wamesema kuwa Hamisi alikatazwa kuwa na mahusiano na mtuhumiwa. Na mmoja wa mashuhuda hao ni Ramadhani Ondolo ambaye ni rafiki wa Hamisi maarufu kama Zungu. Amesema kuwa aliwahi kumsihi rafiki yake kutokuwa na mahusiano na mwanamke huyo. Amesema siku ya tukio mchana alionana na Zungu akaomba zungumze naye, lakini akamwambia kuwa atamtafuta baadaye. Kabla ya tukio ilikuwa mchana majira ya saa 8, alinipigia simu akaniambia kuwa hela zangu anataka anipe. Nikamwambia sawa, haina shida. Akazunguka akarudi akanipa. Sasa mimi nilitaka kuongea naye kuhusu huyo msichana, ila akataka tuzungumze baadaye, basi nikamwacha. Akaendelea kusema niliwahi kumkataza hata hayo maongezi yetu yalikuwa ni hayo. Nilitaka nimkataze aache kuwa na mahusiano na Grace kwa sababu hawaendani. Mara kadhaa nimemkataza nikimtaka apambanie familia yake. Kila ninapokuwa naye namwambia hivyo, amesema shuhuda huyo. Lakini mwingine ameendelea kusema usiku kama kwenye saa 8 nikapigiwa simu na mtu ambaye anafanya naye kazi hapo saluni. Nikajiuliza huyu saizi anataka nini? Nikaacha sikupokea. Nikaja nikapigiwa na mtu mwingine jirani, ndo akaniambia rafiki yako amepata ajali ya moto. Awali nikajua labda ni pikipiki imelipuka na sikufikiria kama itakuwa ajali ya namna hiyo. Usiku huo huo nikatoka nyumbani na mke wangu, kufika nikaambiwa Zungu yupo ndani anaungua hivyo. Tukaanza kufanya juhudi za kumwokoa lakini ikashindikana. Ameongea miongoni mwa mashuhuda hao ambaye alikuwa rafiki wa karibu na marehemu, na kabla ya kufariki alimwambia kabisa kwamba anahitaji afanye, alitamani kumwambia kitu kuhusiana mahusiano yake yeye na Grace, akiamini kwamba hawaendani kwa waweze kuachana, lakini ndo hivyo mpaka amefariki hawakuweza kuzungumza chochote. Lakini pia unafahamu majonzi yametawala Mbezi Makabe, Dar es Salaam.
Baada ya huyo msichana aitwaye Grace Mushi maarufu kama Neema kudaiwa kumuua boyfriend wake aitwaye Hamis maarufu kama Zungu kwa kuichoma kwa petroli nyumba yake. Kuna mashuhuda wengine pia wameendelea kusema, kama huyu hapa amesema, nilikuwa nimelala nikashtuka mida ya saa 7. Nilitaka kwenda chooni nikaona mlangoni kuna uwazi kama unaingia mwanga kwa ndani. Nilivyofungua mlango nikaona moto umetanda karibia na chumba changu, nikaanza kupiga kelele. Nikauliza kuna nini, mbona moto unawaka? Ndio yule kaka Zungu akaanza kusema, Mama Sue, nipo naungua ndani huku, moto umewaka. Nikamuuliza kuna nini Zungu, akaniambia Neema kanifungia mlango. Nikamwambia fungua mlango, akasema siwezi kufungua. Ilibidi nianze kufanya ustaarabu wa kumtoa mtoto wangu. Nikamwambia ngoja nitoke nje niombe msaada wa watu kuja kunisaidia, maana peke yangu siwezi. Akanijibu sawa Mama Sue, fanya haraka. Kwa hiyo huyu ni jirani wa pale, anajaribu kutoa ushuhuda wa namna ambavyo tukio lilivyotokea. Mwingine akaendelea kusema, shuhuda mwingine akaendelea kusema, nilimwambia fungua mlango akasema siwezi kufungua, ikabidi nianze kufanya ustaarabu wa kumtoa mtoto wangu. Ndo huyu sasa anaendelea na ushuhuda. Akasema nikaanza kutoka nje kukimbia, naomba msaada wa watu. Nimetoka nikazunguka, anaita watu kwa usiku ule. Walikuja baadhi kama watatu tu, wakawa wanaangalia jinsi ya kusaidia kuhangaika hangaika hadi kuja kubomoa. Zungu akawa haongei tena, maana hadi watu wanafika alikuwa anaendelea kulia, naungua naungua, nisaidieni jamani, naungua. Hadi kuja kusukuma mlango tayari Zungu akawa kaacha kuongea. Kwenye nyumba tulikuwa tunaishi wawili, mimi na yeye, Neema ama Grace. Baada ya hapo kuna bodaboda walikuwa wanapita, tukawa tunaomba msaada watoe taarifa polisi. Polisi wakaja wakawapigia simu fire, ambapo wakaja wakazima moto na kufanikiwa kumtoa Zungu, na hadi moto unawaka Neema hakuwepo ndani ya nyumba, amesema shuhuda huyo ambaye anafahamika kwa jina la Mama Sue. Kwa hiyo issue ndo hivyo, na kwa hiyo taarifa ndio kama hivyo, lakini kitu ambacho kwa taarifa ndo kama hizo, lakini kitu ambacho tunaambiwa sasa hivi ni kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tayari limeshathibitisha kumkamata mtuhumiwa huyo. Na comment ni nyingi sana, watu wanajaribu kujiuliza hivi ina maana, na comment ni nyingi sana kwenye hizo story, watu wanasikitika kuona kwamba inakuwaje binti anafanya tukio kama hili, na kama shida ni mapenzi, ni kwa nini watu wanakuwa hawaelewi kama mapenzi pia yanakuanza na kuisha? Kwa nini usikubali mtu kusema kwamba hutakiwi basi ujaribu kuondoka? Kwa sababu kuna taarifa nyingine zinasema kwamba huyu Zungu alikuwa akijaribu kumwambia Grace waachane, lakini halikuweza kutimia. Sasa sijaelewa haya mambo mengine yamekuwaje, lakini kwa upande mwingine Diva yeye ndo mtu wa kwanza kutoa hizi habari, japokuwa kila mmoja alikuwa na hajapata uhakika wa hilo, na ndio maana watu walinyamaza. Ila kuanzia siku ya jana hivi ya leo, mara tu baada ya jeshi la polisi kuthibitisha, ndio watu wakaona kabisa kwamba hili jambo ni la serious kabisa. Hebu nikuachie wewe mdau, unahisi kuna sababu nyingine ambayo imemfanya Neema aweze kufanya huu uhalifu, ama ni hiyo hiyo sababu inayodaiwa ni mapenzi? Na kama ni kweli, inakuwaje mtu utoe uhai wa mwenzako kisa sababu ama kisa wivu wa mapenzi? Kwa nini usimwache mtu na kuendelea na mambo yako? Au kwa nini usifanye kisasi chochote kuliko kutoa uhai wa mwenzako? Hebu drop comment yako kuniambia haya mambo yanakuwaje, lakini pia tuendelee kumwombea Zungu azidi kupumzika kwa amani, msiba uko Mbezi Makabe. Kwa kama unaweza kupata nafasi, unaweza ukaenda kama namna ya kutoa faraja pia pale. Mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.